Pale Santiago Bernabeu weekend hii Madrid ni kama waliamua kuweka rufu ya juu ili wakipigwa hakuna pa kutokea, kwa sababu unajua mchezo wa juzi ulikuwa Madrid walisema Santiago Bernabeu inabidi izimwe mpaka juu kule, izibwe kwa sababu wana access hiyo ya kufanya hivyo, na kweli ndipo ambapo Barcelona wakatumia mwanya huo kuwatandika kweli kweli.
Yeah.
Nikukumbushe mchezo wa mwisho wa La Liga ambao walikutana, Barcelona alikufa goli 3-2, lakini pia kwenye Super Cup Barcelona alipigwa 4-1. Kwenye La Liga pia alipigwa 2-1. Kwa hiyo kwa almost michezo mitatu mfululizo katika michuano rasmi Barcelona alikuwa anafungwa tu na Real Madrid, lakini kwa sasa hivi ikasemekana kwamba haifai. Robert Lewandowski, Lamine Yamal na Rafinha wote hawa katika fomu nzuri sana, wakainyuka Barcelona, wakaipiga Real Madrid kipigo cha mbwa mwizi.
Pigwa stuli kudadadeki.
Stuli yani pa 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 pa. Hatari sana.
Na zingefika hata 6.
Yeah, Lewandowski alikosa magoli mawili niliyaona kabisa. Hans, ulishuhudia game?
Vizuri kabisa.
Nafikiri tulizungumza hapa kuhusiana na timu zote mbili aina yao uchezaji. Wewe uligusia Barcelona, Jeff akaizungumzia Real Madrid. Kila ambacho ulikizungumza ni kwa namna gani ambavyo kili apply katika mchezo husika.
Ni mechi ya daraja la aina yake. Ni mechi ambayo Barcelona wameonyesha quality ya hali ya juu. Second half waliiteketeza Real Madrid. Tumezungumza ni goli 4 lakini zingeweza kufika hata 6 au 7. Ni kwa sababu walikuwa na quality ya kufanya hivyo. Na nadhani utawala wa tic-tac ni kama unaanza kupotea Barcelona chini ya Hans Flick, kwa sababu tumezoea Barcelona toka miaka hiyo ni aina ya timu ambayo inapenda kuwa na possession muda wote. Wanapenda kumtongoza mpinzani kwa utulivu. Zitapigwa pasi fupi fupi, watatengeneza triangle, watatengeneza diamond. Watu watakuwa na overload kubwa katikati ya uwanja. Na ni kwa sababu hata msimu uliopita chini ya Xavi, Barcelona always walikuwa wanamuinvite fullback mmoja anaingia kati, kama ni Jules Kounde anakuja kuungana na Frenkie de Jong katikati ya uwanja, and then utakuta Gavi upande wa kushoto naye anaingia ndani anakuja kutengeneza diamond midfield katikati, and then Balde anachukua upana wote. Ni kwa sababu anahitaji kuwa na idadi kubwa ya viungo katikati.
Sure.
Lakini kipindi kile miaka ile ya nyuma chini ya Pep Guardiola tulishuhudia Barcelona ambayo ilikuwa na mafullback wazuri kwa maana El Abidali na Dani Alves.
Dani Alves.
Always walikuwa wanachukua upana wa uwanja wote, and then Pedro na David Villa walikuwa wanaingia ndani kuwa kama false number 9 wawili. Lionel Messi as a false number 9 alikuwa anashuka kuja kuungana na Iniesta, Busquets na Xavi wanatengeneza midfield diamond. Kwa hiyo muda mwingi utakuta wana idadi kubwa ya viungo katikati ya uwanja. Hiyo yote ni kutaka kudominate mpinzani, lakini kuwa na possession kubwa. Sasa hivi chini ya Hans Flick kuna utofauti mkubwa. Na yeye mwenyewe alizungumza wakati anaingia kwamba watu wanataka kuwa na possession kubwa, lakini mimi siangalii hicho kitu. Nahitaji timu iwe direct, nahitaji tuscore magoli mengi, nahitaji tutengeneze chance nyingi sana. Ndivyo wanavyocheza sasa hivi Barcelona, wako more direct. Kuna muda hawahitaji kuwa na possession kubwa, kuna muda hawahitaji kupiga pasi 100 kufika kwenye lango la timu pinzani. Na ni kwa sababu kuna aina mbili za uchezaji wa Barcelona this season. Kabla ya kwenda kwenye mechi yenyewe, of course, inabidi watu wapate kidogo ya kitu gani ambacho kinaendelea Barcelona.
Wafahamu hilo.
Chini ya Hans Flick wakikutana na timu ambazo zinakaa kwenye low block, zinapaki basi, mara nyingi sana mtu ambaye anahusika ku unlock ile low block ni defender wao Cubarsí.
Pau Cubarsí.
Cubarsí ndo mtu ambaye anahusika zaidi ku unlock. Ni kwa sababu utakuta Rafinha, Lamine Yamal wote wameingia kwenye half space, lakini una Fermin Lopez, una Frenkie de Jong, una Casado, wote wanakuwa wamesogea zaidi kujaribu ku overload defense na midfield ya timu pinzani hapa. Sasa mara nyingi unakuta timu pinzani zimekaa kwenye low block ya 4-4-2, wako compact kweli kweli, wanaweza kuwa match hawa wote ambao wameingia kwenye half space. Sasa kinachofanyika hapa ni kwa huyu Cubarsí kudrive na mpira kuja kwenye haya maeneo. Kitendo cha kuja kwenye haya maeneo, hawa walinzi ambao wamekaa kwenye low block watareact kuja kumkaba huyu. Watatoka wawili, tayari kuna space wameziacha wazi ambazo hawa watu ambao wamekaa kwenye half space wanazitumia kupata magoli. Lakini ukitazama Barcelona wakikutana na timu ambazo zinafanya high pressing game, Mara nyingi sana mwalimu huwa amruhusu Cubarsi kufunga hizi safari za kwenda, kwa sababu mwalimu anajua tayari timu pinzani imefanya pressing aidha kwenye 4-4-2. Kwa hiyo ni ngumu sana huu center back kuweza kufunga safari kwenda, kwa sababu ukifunga safari watu wanaweza wakaintercept, wakaiba mpira, wakascore magoli.
Wakaja. Yes.
Badala yake mwalimu ana opt zipigwe pasi ndefu, na mara nyingi sana Casado ndo huwa anahusika zaidi kwenye midfield, kwa maana ya zoni ya 8 huwa anapiga mipira mirefu kwenda kwa Rafinha au kwenda kwa Lamine Yamal au Jules Kounde ambaye huwa anafanya movements za kuingia kwenye zone 14.
Lamine Yamal.
Kwa hiyo unaweza ukatazama ni mifumo tofauti tofauti ambayo mwalimu amekuwa anaitumia kupata mafanikio, na kiukweli mafanikio yanaonekana. Sasa twende katika game yenyewe sasa.
Okay.
Game ya juzi ambayo ilikuwa ni game ya quality kiukweli.
Football heritage.
Yeah, of course. Nilitarajia Barcelona kuscore magoli. Sikujua yatakuwa ni mangapi, lakini nilijua wana hiyo quality ya kuscore na ni kwa sababu wana create chances. Lakini nilitarajia pia Real Madrid kuscore magoli. Ndio maana ilikuwa ni ngumu sana kufanya prediction ya ile game. Kwa sababu gani? Niliamini this season Barcelona wanafanya kitu kinaitwa high line, high defensive line. Yani
Unakuja kukabia huku mbele kabisa huku juu.
ya kinachofanyika hapa, mara nyingi utakuta fullback Balde ame overlap and then Jules Kounde juzi wakati timu inajenga mashambulizi alikuwa anabaki. Yani utakuta ni Inigo Martinez, Cubarsi, Jules Kounde unamkuta kwenye hili eneo, lakini tayari wamesogea mbele, wamefanya kitu kinaitwa high line. Na hapa ndo Madrid walikuwa wanatega zaidi, kwa sababu Madrid always walikuwa na press kwenye 4-4-2. Mara nyingi ulikuwa unamkuta Vini ndo anaanza kufanya pressing upande wa kushoto, Mbappe anafanya pressing upande wa kulia, lakini unakuta Jude Bellingham yeye amerudi kwenye line ya pili ya viungo wanne akiwa upande wa kulia, Camavinga yuko upande wa kushoto and then Valverde na Tchouameni wao wapo kati.
Yes.
Kwa hiyo Madrid walikuwa na press kwenye 4-4-2 wakiamini kwenye transition wanaweza wakaiba mpira pale pale, zitapigwa pembeni pasi and then Mbappe na Vini watasprint kwenda kuziwai nyuma ya migongo ya walinzi watatu wa Barcelona ambao wanakuwa wamefanya high line na wanaweza wakapata magoli kwa njia hiyo.
Yes.
Lakini kilichofanyika hapa nadhani ni offside trick ambayo ilikuwa inafanywa na ama center back watatu, kwa maana ya Inigo Martinez, Cubarsi na Jules Kounde. All the time walikuwa wana concentration ya hali ya juu, walikuwa wanazungumza muda wote, walikuwa wanakaa kwenye line moja kwamba bwana sasa hivi hatuendi, wote tunakaa sambamba, ikipigwa penetration kwa Mbappe tayari ni offside. Na hivi vitu unaweza ukavifanya kwenye ligi ambazo zina VAR, kwa sababu mtu kama amezidi kidogo, kuna sehemu ya automated system.
Yes, ambayo Uingereza hamna.
Hamna ile sehemu ya automated system kiukweli inafanya kazi kubwa sana, kwa sababu hata ukizidi ukucha wa mguu
Yeah. Kabisa, kabisa. Inachora tu ile blue linaonekana pale.
inachora tayari ni offside. Kwa hiyo walikuwa wanajiamini zaidi na kiukweli walifanikiwa, kwa sababu plan ya Madrid kupiga hizo penetration kwa Vini na Mbappe yote ili fail. Second half hapa nadhani Hans Flick ndo alikuja kuonesha level yake kwamba okay, tunafanya nini, kwa sababu Madrid wana press kwenye 4-4-2 na tume struggle kutoka nyuma kwa utulivu, kwa sababu tukifika kwenye zoni ya pili hapa, I mean kwenye phase ya pili kwa hawa namba 6 wawili kwa maana ya Pedri
Na Cubarsi. Na Casado, ya Casado.
na Casado tunapoteza mipira sana. Nahitaji kuwa na controller uwanjani, nahitaji kuwa na press resistant player, mtu ambaye hata umfanyie vipi pressing huwezi kuchukua mali. Ni nani benchi? Ni Frenkie de Jong. Nachokifanya ni kumtoa Fermin Lopez, tamwambia Fermin Lopez na kuhitaji ufanyeje, utoke nje, and then nitamfanya Pedri aende kucheza kwenye position ya number 10, and then Frenkie de Jong na Casado watakuja kwenye haya maeneo. Build up ndo kila kitu. Tunatakiwa kuitoka pressing ya Real Madrid tuweze kupata nafasi. Kwa hiyo kilichofanyika wakati Barcelona wanaanza kujenga mashambulizi second half, hawa namba 6 wawili kwa maana ya Frenkie de Jong na Cubarsi walikuwa na Casado walikuwa wanasimama wima hivi, and then Jules Kounde anabaki kwenye haya maeneo.
Casado.
Inigo Martinez na Cubarsi tayari wako kwenye line moja, and then Balde ana overlap, anauchukua upana wote wa uwanja, kitu ambacho kinamfanya Rafinha kuingia ndani zaidi. Kwa hiyo ukitazama hapa tayari Barcelona wana idadi ya wachezaji watano kwenye phase ya kwanza ambao ni build up.
Ili Madrid waweze kuwa match kwenye pressing, sio kwa kuwa na Vini na Mbappe kwamba wataweza kuwa match watu watano. Badala yake itabidi hawa viungo wawili kwa maana ya Camavinga na Valverde nao wa join. Tayari kuna space ambayo imeachwa hapa. Tayari una mtu kama Casado ambaye ana accuracy kubwa ya kupiga mipira kwenye haya maeneo, lakini pia anaweza kupiga penetration na vitu vikatokea. Unatazama pasi ya kwanza, kulikuwa kuna mwanya mkubwa, imepigwa penetration kwa Lewa, goli.
Yeah.
Ni kwa sababu space ilitengenezwa na wao Barcelona. Yaani Hans Flick alijua hii kitu ambayo naenda kuifanya kwenye build up itaenda kuvunja midfield ya Real Madrid, space itapatikana and then wachezaji wangu wa mbele wote watatu watapata mianya ya kukimbia na magoli yakatokea.
Okay.
What a pass kutoka kwa Casado, kwa sababu Casado nadhani ni engine. Watu watamzungumzia Lamine Yamal, Lewa, sijui Rafinha kwa sababu wana score magoli. Lakini huyu bwana mdogo amekuja kubadilisha midfield nzima ya Barcelona. Vision ya Barcelona ya kushambulia iko kwenye hiki kichwa, kwa sababu ndo kinaamua kipige pinpoints au kipige pasi za wima kama iliyotokea kwa Lewa na magoli yakatokea.
Yes. Yakapatikana.
Madrid maybe Jeff atakuja kuzungumzia, lakini Carlo Ancelotti walimu outshine. Kuna makosa mengi kwenye timu yake. I don't know kwa nini Jude Bellingham anamtumia pembeni, kwa sababu Jude anashine zaidi akicheza shimoni as a number 10.
Katikati ya. Na hilo nimeliona kwenye limezungumzwa na jarida la Marca kwamba wanamkosea Jude kwa sababu eneo ambalo anamchezesha sio eneo ambalo anaweza akaperform vizuri.
I don't know. Sure. Kwani alifanya nini kule
Waliyataka.
Eh?
pembeni? Alifanya nini Jude dakika zote alizocheza? Mtanisaidia.
Watu walikuwa wanauliza Jude yuko wapi?
No, I don't. Nafikiri hata katika mchezo wa juzi Camavinga ndo mchezaji ambaye alishine vizuri.
Yes.
Ali win most duels, nafikiri zilikuwa 11 kwenye mchezo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.